Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja bado zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na Zuchu Zuhura Kopa. Watu wanamhurumia sana Zuchu na kumuona ni mwanadada ambaye anapitia wakati mgumu baada ya hizi video bwana za Diamond Platnumz bwana akiwa huko Marekani akiwa anagawa pesa kwa warembo, unaona bwana, ambao wanakata mauno kweli kweli. Diamond Platnumz anawapatia pesa, wana twerk, then Diamond Platnumz anawapa pesa. So huyu akaja akasema kwamba ila Zuchu jamani ana moyo sana. Huyu akaja akasema kama wewe tu, kwa sababu kwamba kwani nyie wadangaji mnakuaga na wivu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ni mkute Mloganzila pale VVIP wodi. Huyu akaja akasema da fara sana wewe, kwa sababu kwamba bwana akufuata makalio alikipenda kifua. Kwa sababu kwamba sasa Mloganzila wa nini wakati ana body nzuri tu, ajidanganye tu. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, dada wa watu anapigwa vitu, anapigwa vita sana isee. Akaja akasema pia kwamba Zuchu atakufa. Kwa sababu kwamba sasa Zuchu kaingiaje hapa? Kwa sababu kwamba hajapenda makalio amekipenda kifua. Kwa sababu kwamba haya ndo maisha ambayo mimi napenda sana isee. Sasa ngoja niweke mambo yangu sawa tu. Yakaja akasema afanye ujinga zake au afanye ujinga wake Diamond Platnumz, watu waje waanze kumtukana Zuchu. Ila kwa nini watu wana hold wanawake accountable kwa makosa ya wanaume? Anasema kwamba kama hampendi mbona mnamtukana Zuchu? Mnamuona hapo, mnamuona yuko hapo. Sana sana wanawake wanapenda sana kuona wenzao wakidhalilika. Leo hamtalala kumsakama mwenzenu. Diamond Platnumz amezoea kiki. He is addicted to it. Na anaona that is the only way to become big. Ila acheni kumtukana mtu ambaye hayuko kwenye video. Shughulikeni na wahusika. Zuchu tutampenda hivyo hivyo, awe na huyu ama akimwachana au akiachana, na bado tutaendelea kumpenda na heshima yake, na tutampa heshima yake kwa sababu ameirinda. Sasa kujeni, anasema kwamba mjibu hapa kwa komenti. Hii ni mjibu, anasema kujeni mjibinue. Okay. Yakaja akasema dada umeongea kwa uchungu sana na userious, utafikiri huyu Zuchu anakujua. Hongera. Yakaja akasema wewe endelea kupika machakula yako na usiniletee mdomo wako mimi. Huyu akaja akaendelea kwa kumwambia kwamba ushawahi kuona mtu kwa biashara akikuja kwa umbea na pages za biashara? Aisee, unashangaza sana, ndio maana hata haugrow. Yakaja akasema sawa sawa, nimekuelewa. Yakaja akasema kweli wamuache bwana. Au yakaja akasema pia kwamba kudate na msanii inahitaji akili na sio moyo. Wewe kuweza kuona hii aisee. Yakaja akasema sio moyo ni roho. Yakaja akasema kabisa. Yakaja akasema unaweza kufa kwa pressure. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Yakaja akasema kwamba inauma kuona mtu anagawa pesa hivi ikiwa ndugu yetu Chidi Benz analia hana hata mia nyekundu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Ndio maana kwamba hizi ndo anasa sasa mwanangu. Huyu akaja akasema hivi Zuhura kaona hii kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba ukiwa huna hela ukimwona mwenzio anazitumia wewe unaweza sema kuwa hujui kuzitafuta. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba sio lazima tuondoke na kwamba leo lazima tuondoke na mdangaji mmoja hapo tukapumzisha naye. Akaja akasema alafu kuna mtu anasema eti hajafuata makalio kakipenda kifua. Shamba huyo Diamond Platnumz anarusha vidora moja moja kama 2000 mbili, ushamba tupu. Akaja akasema kwamba nasemaje, baadaye wamwambie alimpiga msichana mdogo busu bila ridhaa yake, akwende jela. Mambo ya USA ni noma. Yakaja akasema pia kwamba mwanaume wa pesa sio hata wa kujivunia. Akaja akasema pia kwamba tuitieni Zuchu jamani, aje aone hiki nini hiki. Akaja akasema kwamba kiukweli anayeteseka hapa ni Zuchu tu. Mwingine pia akaja akasema Zuchu mbio kwa kesha kuongeza makalio.
Yakaja akasema sio tu Kalio. Sasa kwamba Keshaz pia atamfanyia ya kumfanyia Zuchu. Okay. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba maskini wa Mungu Zuchu sijui inakuwaje. Yakaja akasema huyu si bwana harusi mtarajiwa huyu. Yakaja akasema pia kwamba hajafata makalio, amekipenda kifua, nataka dona. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema mkwewe Bi Khadija Kopa, malkia wa michambo, yuko zake Marekani anacheza na madem. Huyu akaja akasema kwamba mama yake Sultani Mshari. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Alafu anaishi kwenye nyumba ya kupanga jamani. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu huko alipo sijua na hali gani maskini. Huyu akaja akasema kwamba Zura njoo uone bwana wako anavogawa maokoto huku. Huyu akaja akasema sijaona, wacha nirudi kwa, anasema kwamba ni dora moja moja hiyo, hata usitishike. Yakaja akasema sijaona, wacha nirudi niangalie. Kwa sababu kwamba Zuchu typing, Zuchu delete. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mtu wangu yule wa kifua sijui yuko wapi. Huyu akaja akasema kuna mtu ana type na kufuta jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba hizi video jamani, asizione Zuchu atalia sana. Eti hizi video asizione Zuchu maana atalia, atalia, atalia sana. Yakaja akasema kwamba Zuhura ana kazi sana isee. Yakaja akasema na vichuchu vyake vile sijui itakuwaje. Sasa kwamba sina la kusema mie. Yakaja akasema pia kwamba twendeni mahakamani sasa jamani. Zuchu anatakiwa beti kwenye kampuni ya Beti Power kwa sababu ni kwamba kwa sababu ina keshi au jamani gani we. Yakaja akasema Zuchu, kumbe nyie matajiri ndivyo hivyo mlivyo na hamsemi, huku wanangu tunaomba msaada. Yakaja akasema pia kwamba nimecheka kwa nguvu kweli kweli.